Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Amekuwa nasi tokea nadhani tulipopewa taarifa ya msiba huu mpaka leo tunapoenda kuhitimisha safari ya mama yetu. Niwape pole, nadhani tumetoka maeneo tofauti tofauti, lakini lengo kubwa kuja kujumuika sote kwa pamoja. Kabla sijamkaribisha mwenyekiti kwa ajili ya kufungua kikao chetu, kikao chetu kina ajenda sita, lakini ajenda tatu tayari kwa sababu tulikutana viongozi tumeshajadili. Kwa hiyo ajenda zilizobaki pia ni ajenda tatu, na kabla sijamkaribisha nimwombe kaka yangu karibu kwa ombi.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu, Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana jioni ya leo. Wema wako na fadhili zako tunaziona. Unaendelea kutukirimia utulivu, lakini kutukirimia uhai. Jina lako litukuzwe sana. Baada ya hayo, ninaomba tunapohitaji kuendelea kikao, tunaomba utuongoze, muongoze mwenyekiti, katibu na wajumbe wote. Tunakualika, tunaomba na kushukuru kwa jina la Yesu. Amina.
Asante kwa neno. Sasa naomba kuchukua nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti.
Ndugu zangu wana UK7, awali yote nichukue nafasi hii kumshukuru yeye aliyeko juu kwa kuendelea kutupigania katika maisha yetu ya kila siku, lakini kwa sababu ametusafirisha salama kuja kulia na mwenzetu, na naamini ataturudisha salama majumbani kwetu tulikotoka pia. Ndugu zangu, kikao hiki ni mwendelezo, tulikwisha kifungua na tukaanza na ajenda zingine. Sasa tunakwenda kwenye hitimisho kwa yale ambayo tutasomewa hapa, lakini pia niwape salamu za mwenyekiti wetu wa UK7. Tungekuwa naye hapa lakini amepata udhuru. Kwa hivyo kikao hiki nitakiendesha mimi, makamu mwenyekiti wenu wa UK7. Baada ya kusema hayo, basi niwaombe utulivu na usikivu ili tuendelee na kikao kukamilisha yale ambayo tunapaswa kukamilisha. Karibuni na asanteni sana.
Sasa ajenda inayofuata ni ajenda namba 4, inahusiana na tathmini ya msiba. Lakini kabla ya tathmini, niwasomee kwa uchache summary ya mahudhurio yetu ya leo, kwamba wanaumoja kwa ujumla wetu tuko 620, lakini tuliobahatika au tuliofanikiwa kuhudhuria ni wanachama 313, walioomba ruhusa 307 na hatuna mtoro. Mwenyekiti wa maafa pamoja na katibu wafike hapa mbele, ambapo watatutajia walikuwa na kamati ngapi, ili pia waje wenye viti na makatibu wa kisekta. Mwenyekiti wa maafa, karibu.
UK7 yajayo yafurahisha. Kwa majina mimi naitwa Mariko Shalo Mkumbula, ni mwenyekiti wa maafa. Sasa kamati zangu zote tulipokea milioni 22 kwa mgawanyiko wake, na katibu wangu hapa anaweza kafafanua kwa zaidi. Katibu, karibu.
Asante mwenyekiti. UK7. Kwa majina naitwa Tobias Rudeha, nimehudumu kama katibu wa maafa. Na ni kweli kama alivyosema mwenyekiti kwamba tulipokea milioni 22, na hii milioni 22 imetumika kama ifuatavyo. Kamati ya chakula tuliwakabidhi milioni 13,200,000. Kamati ya mapambo tuliwakabidhi milioni 5,500,000. Kamati ya usafiri tuliwakabidhi milioni 2,507,000. Kamati ya itifaki Huwa haina bajeti. Hizi kamati za kisekta nilibaki na 1,301,000.
Tupe kamati zako ili zianze kudadavua namna ya matumizi ya fedha ulizowapatia kwa haraka zaidi.
Asante mwenyekiti. Tutaanza na kamati ya chakula.
UK7. Najua nafurahisha. Kwa jina naitwa Shija Malek. UK7. Najua nafurahisha. Kwa jina naitwa Shija Maleki Kidai, mwenyekiti wa kamati ya chakula. Kamati yangu ilikuwa na wajumbe 10. Ni mimi ni mwenyekiti na katibu, tuko jumla tukawa watu 12. Kwenye kamati yangu hakuna mtoro. Ruhusa ni 3, mmoja anafunga mzigo, mwingine anaumwa, mwingine yuko msibani. Kamati yangu nilipewa jumla la milioni 13,200,000. Matumizi yake nimetumia milioni 13,070,000. Nimerudisha 170,000. Naomba mwenye katibu wangu aje ajaribu kuwasomea.
Asante ndugu mwenyekiti, nashukuru kunipa nafasi hii na kuniamini. UK7 yajayo yanafurahisha. Naitwa Sulemani Mapigano, katibu wa chakula kutoka kanda ya Geita. Na penda kumshukuru Mungu kwamba tulikuwa na wajumbe kwenye hii kamati, wajumbe 10, na wajumbe 7 walifika na walifanya vizuri na kutoa ushirikiano. Tunawashukuru kuhakikisha kwamba watu wote na waombolezaji wanapata chakula na wanashiba. Na wajumbe watatu kama mwenyekiti alivyoeleza hapa walipata uzuru. Kamati hii ya chakula, ndugu mwenyekiti, nathibitisha tulipewa milioni 13,200,000. Na niombe mwenyekiti, kwa ukubwa wa kamati hii, kama utaniruhusu na kuniamini, niisome kwa ufupi kwa ajili ya kuokoa muda, na kama hautajali basi pia ninaomba nikainyambulisha.
Asante, asante mwenyekiti.
Tulipokea milioni 13,200,000 na matumizi tulitumia milioni 13,070,000. Balance tulibakiwa na milioni 130,000. Na baadhi ya vitu pia tumebakiwa na maji katoni 240, mafuta lita 25, sukari lita 25, chakula ambacho kimepikwa kuna diaba 7 na sufuria 3 za wali na
Sijaelewa vizuri kwenye sukari pale, labda
sukari ni kilo 25.
Sio lita?
Hapana, ni kilo 25, samahani. Na sufuria 3 za nyama. Hivyo ndo tumefanikiwa kubaki baada ya watu wote kula. Asante mwenyekiti, nawasilisha.
Asante UK7. Kuna maswali? Kuna maswali? Maoni? Ushauri? Basi tuwape maua yao kamati ya chakula. Kamati inayofuata.
Kamati inayofuata.
Kamati ya chakula, mtakabidhi hivyo vitu vyote kwa mwenyekiti wa maafa, alafu yeye atakaribisha kwa nani? Kwa familia. Karibu.
Asante mwenyekiti. Baada ya kamati ya chakula, kamati inayofuata ni kamati ya mapambo. Karibuni.
Kamati ya mapambo kwa haraka.
UK7.
Yajayo yanafurahisha.
Yajayo yanafurahisha.
UK7.
Kwa majina naitwa Nsamaka Kumaja. Nimehudumu kama mwenyekiti wa mapambo. Tulikabidhiwa 5,500,000. Nilimkabidhi katibu wangu.
Katibu, karibu unyambulishe.
Asante mwenyekiti. Asante meza na wajumbe. Kwa majina naitwa Izengo Marugu, natokea kanda ya Geita. UK7.
Yajayo yanafurahisha.
Mnyambulisho wangu niliomba nisome kwa kifupi. Nakiri nilipokea milioni 5,500,000. Nimetumia 5,802,000. Iliyobaki ni milioni 4,100,000. Iliyobaki ni milioni 418,000.
UK7 anasema
Aka kamaiki kanachanganya.
Anasema ulimi hauna mfupa au mfupa hauna ulimi. Sasa nafikiri kwa sababu hiyo nimeona nakala umeileta, itoshe tu kwamba kumbukumbu hiyo ipo, itapitiwa na hizo fedha ambazo zimebakia pia utaziwasilisha. Hebu subiri kidogo. Anadai. Emu mwenyekiti wa kamati ya mapambo tutembeze vizuri hapo.
Yajayo yanafurahisha.
UK7.
Nakiri kupokea 5,500,000. Pesa iliyotumika ni 5,082,000. Pesa iliyobaki 418,000. Naomba kuwasilisha.
Amina. UK7, kuna maswali kwa kamati hii? Maoni?
Mwenyekiti, tusifurahie kubakiza fedha tu. Baada ya kuwa wameshapamba wameweka viti. Msiba ulioisha tulizungumza habari ya usafi wa matenti. Viti vyote hivi vilikuwa vichafu vyote. Na kama ndo utaratibu huo tutaarifiwe tuwe tunakuja na overall. Sababu watu wamekuja wamevaa vizuri wana suti zao, akikaa tu akitoka ni mchafu. Nimejaribu kutafuta tishu unafuta viti, viti vinakuwa ni vichafu. Maana ya mapambo ni kuweka hivi viti na kufanya nini? Na kusafishwa. Viti vilikuwa vichafu sana mwenyekiti. Lakini pia kamati hii inaendana na kamati ya mziki, mapambo na mziki. Wakati unasoma wakfu wa marehemu, mic ilikuwa haisikiki. Watu wengi hawakusikia. Kwa hiyo tuwe makini sana. MC unapokuwa unamruhusu mtu akiongea, ukiona kuna shida unampa hata kisemeo chako au unafanya marekebisho kwa fundi mitambo. Asante sana mwenyekiti.
Asante. Ni kweli kabisa. Na niombe tu kusisitiza kwamba tunapopewa hizi kamati si kwamba tunapewa tu ili wewe basi ukatufurahishe au kukukomoa kwamba wewe basi usifanye shughuli zako. Hapana, tunakupa kamati kukupa uzoefu, lakini tunakupa kamati uisimamie kama mwenzetu, kama na sisi tutakavyosimamia ya kwako, kwa sababu haya mambo ni mzunguko tu, wala tusidanganyane. Ukifikiri ni mbali sana kwako, unakuwa umejilisha upepo. Baada ya kusema hayo, basi tuwape maua yao hata kwa kile kidogo walichokifanya. Kamati inayofuata ya usafiri.
Asante. UK7 yajayo yanafurahisha.
UK7.
Ndugu mwenyekiti, viongozi na kamati kwa ujumla, pamoja na viongozi wa UK7, mimi nilihudumu kama katibu wa kamati hii na nimepewa ridhaa na mwenyekiti wangu Ruben Sagaika kuendelea kusoma kama kawaida. Kamati yetu ilikuwa na
Hatujakufahamu, sijui unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jeremia Musa, ni mwanakamati wa kamati ya usafiri lakini pia mwanachama wa kanda ya Geita. Kamati yetu ilikuwa na watu wanne na wote wamehudumu kasoro mmoja ambaye ana mgonjwa. Kwa hivyo tulikuwa watu watatu.
Kamati yetu ilipewa bajeti ya shilingi 2,507,000, na kwa sababu ni fupi naomba niisome kama ifuatavyo, na sisi hatukubakiwa na fedha yoyote. Tulikuwa na matumizi ya gari la kubeba mwili ambao lilitumia shilingi 900,000, lakini pia tulikuwa na gari moja kwa ajili ya ndugu na jamaa ambao liligharimu shilingi 1,100,000, na ndugu na jamaa walizidi, pia tukaongeza gari dogo.
Hesabu zako hizo ziko kwenye mlolongo wa utaratibu ulivyozipanga.
Ndio mwenyekiti.
Tunaomba utusomee umepewa kiasi gani, umebakiza kiasi gani, zimetumika kiasi gani.
Asante mwenyekiti. Tulipewa 2,507,000 na zote zimetumika, hatujabakiwa na kitu na hatudaiwi.
Basi utakabidhi karatasi hiyo kwa katibu
Asante mwenyekiti.
kwa majukumu mengine. UK7, kuna maswali kamati ya usafiri? Maoni? Ushauri? Haya, tuwape maua yao. Kamati inayofuata.
Asante mwenyekiti. Kamati inayofuata ni kamati ya mwisho katika maafa haya ambayo ni kamati ya itifaki. Kamati, karibu.
UK7.
Yajayo yanafurahisha.
Kwa majina naitwa Corneli Simba, ni mwanachama kutoka kanda ya Geita. Ndiye nilikuwa mwenyekiti wa itifaki. Kamati yetu tulikuwa watu watano, mwenyekiti na katibu na wajumbe watatu. Mjumbe mmoja Mataruma Longo aliomba ruhusa, kuna changamoto inamkabili kule mgodini, tulimruhusu. Kwa hiyo kwa nafasi hii naomba nimkaribishe katibu kwa hela aliyokuwa anayaratibu. Karibu sana katibu.
UK7 Yajayo yanafurahisha.
Yajayo yanafurahisha. UK7.
Kwa majina naitwa Ndamuli Kishima, nilihudumu kama katibu wa itifaki. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kwa kuzipongeza kamati zote kwa kazi zilizofanya. Kwa kweli zimejitahidi sana kufikia mpaka hapa leo tunakamilisha. Niwashukuru sana viongozi wote wa meza kuu kwa kuwepo wenu, tunawashukuru sana. Kwa hiyo tunapenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana. Asanteni.
Asante katibu subiri kidogo. Katibu subiri, katibu wa itifaki. Umepongeza kamati zote na sisi tunakushukuru kwa kufanya hivyo. Lakini yako mapungufu. Kuna pungufu moja ambalo amelisema mjumbe aliyemaliza kuongea hivi punde la uchafu wa viti, na wewe limekusibu labda kama hujaona, ila bado umewapongeza. Lakini kingine, sasa hivi tukiangalia muda ni saa 10 kasoro. Sio kawaida yetu wana UK7 kupeleka mambo namna hii, kwa sababu wana UK7 wanatoka sehemu tofauti tofauti, ndio maana ya kuwa na kanda saba, na huwa tunapenda vitu vyetu viende kwa ratiba. Mimi niseme leo itifaki hamkucheza vizuri pati yenu ipasavyo, kwa sababu kwenye ratiba hizi unapoona ratiba haiendi sawa sawa, kuna vitu vinacheleweshwa bila sababu. Wewe kama itifaki unapashwa kuingilia kwenye kamati yoyote utakapoona mambo hayaendi vizuri. Mmetufanya leo mpaka saa 10 mazishi yamechelewa bila sababu za msingi. Ukiangalia sehemu zingine ambazo mmefanya vizuri, tumekuwa tukiwasifia na kuwahimiza muendelee kuwa na utayari lakini weledi. Leo kwa kweli mimi binafsi sijafurahia habari yenu itifaki, na niwaombe tu watu wote wale wanaopewa dhamana ya kusimamia jambo lolote, basi hemu simamieni kwa weledi, kwa sababu shughuli hizi hakuna aliyezisomea. Usije ukasema mimi sina uzoefu. Nani atakupa uzoefu kama wewe hatutakuteua ili tuone cheche zako?
Tuone utendakazi wako. Kwa hivyo niwaombe itifaki, kwa mara nyingine tusifanye vitu kama hivi. Sisi ratiba zetu huwa ziko clear na ziko vizuri, zimesimamiwa vizuri na zimeandikwa pale. Sasa mna sababu gani ya kutupa vile vikaratasi vinasema shughuli yetu mpaka saa 8:30 itakuwa imekamilika, na mimi sijaona mvua imenyesha kututatiza wala nini, lakini tuko hapa saa 10. Kwa hivyo nafikiri mlibebe hilo, na sidhani kama kuna sababu ya maua, ila basi tuwahurumie tu, tuwape maua yao. Asanteni sana.
Mwenyekiti, asante. Tumejaribu sana kuwaomba pale, lakini akazidi kuendelea. Labda hawa wachungaji wanaoandaliwa tuziombe familia zikae nao mapema kwamba mchungaji cheza na muda. Changamoto kubwa ni wachungaji. Asante mwenyekiti.
Kamati inayofuata.
Mwenyekiti, asante, nashukuru sana. Sasa mpaka hapa kamati zimeisha, isipokuwa sasa labda ni kutokana na taarifa za kamati hizi zilizohusika kwamba kuanzia kamati ya chakula, kamati ya mapambo, usafiri, itifaki. Sasa kwa majumuisho yote hela ambayo nimebaki nayo kama katibu ni alionirudishia kama 1,301,000. Ndugu mwenyekiti, asante. Taarifa yangu ndio hiyo.
Mmejitahidi sana kusimamia vizuri. Asanteni sana. Katibu, karibu ajenda inayofuata.
Asante mwenyekiti. Baada ya ajenda ya tathmini, ajenda inayofuata ni neno la shukrani kutoka kwa familia.
UK7.
Faisha.
Tunashukuru sana familia ya Mzee Lyapi kumsindikiza mama yetu kwa heshima kubwa. Kwa kweli tunafurahi sana. Tunashukuru sana, hatuna mambo mengi ya kusema, lakini Mungu atawalipa. Asanteni sana.
Majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ndongo Lyapi, ndio kijana mkuu wa familia hii.
Haya, mkabidhi na mwenzio kwa sababu mko wawili.
UK7.
Ya jana furahisha.
Kipekee nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote yaliyotokea. Mungu amekuwa pamoja nasi mwanzo wa hili mpaka tunalimaliza. Lakini cha pili, nashukuru kikundi cha UK7 kwa ushirikiano mkubwa ambao umetuonyesha tangu mwanzo wa tukio hili lilipoanza. Tumeshirikiana vizuri, mmeweza kutufariji kuhisi kwamba hili tatizo ni la kwetu wote. Mungu awabariki sana kwa kutoa muda wenu. Mungu awabariki sana kwa kutoa michango yenu. Mungu awabariki sana kwa kutoa mawazo yenu. Nasema asante sana sisi kama familia. Mimi naitwa Nganyira Lyapi, ni mwanachama wa kanda ya Simiyu. Asanteni sana.
Asanteni sana. Nasi pia tunaendelea kuwapa pole. Mwenyezi Mungu akawape wepesi. Baada ya neno au maneno kutoka kwa familia, sasa ni muamshe msemaji wa kanda ya Katoro ili atupe ufafanuzi uliotokea kwenye msiba wa Mzee Mayenga, maana kuna taharuki ilitokea kwamba kuna fedha hazikujulikana zimefanya nini. Sasa taharuki hiyo ikiachwa bila kuelezwa, watu wanaweza wakaendelea kupotosha alafu ikaleta shida. Kwa ufupi sana tunakuomba utupe ufafanuzi.
Majina naitwa Mkamarugu Kishepo, naibu katibu kanda ya Katoro. Siku za hapo awali tulipopata msiba mzee wetu Mayenga, kuna taarifa zilivuma kwamba kanda ya Katoro kuna ubadhirifu wa fedha. Hizo kauli tunazikana sio za kweli. Jinsi walivyotoa maelezo kamati za kisiasa siku ya msiba zilikuwa sawa, isipokuwa kulikuwa na kamati moja haikuwakilisha nyaraka kwa katibu aliyekuwa na kaimu nafasi ya katibu, na siku hiyo alikuwa ni Buruge Mkinda. Basi naomba niwapitishe kwa ufupi zaidi ili tuweze kuelewana. Ndugu zangu wana UK7, ifuatayo ni matumizi ya kwenye msiba wa Mzee Mayenga Masunga. Taarifa hii inakuja baada ya kukaa kikao kidogo kanda ya Katoro kwa matumizi yafuatayo. Taarifa hii Ilijitokeza kwenye majumuisho ya matumizi yote kwa ujumla na ikakosekana kiasi cha shilingi 2,520,000 hakikuonekana kwenye matumizi. Uongozi wa kanda umekaa kupitia nyaraka za matumizi wa msiba huo na kubaini kuwa iliyowasilishwa na katibu wa maafa siku ya msiba. Kwa ujumla matumizi ilikuwa ni 19,431,000 na shilingi 200. Ilikuwa sahihi kabisa. Kiasi kilichokuwa hakionekani kwenye nyaraka za aliyekuwa katibu wa kikao cha UK7 siku hiyo hakikabidhiwa kwa katibu kulingana mchanganuo ufuatao. Naomba nipite mchanganuo. Kamati ya chakula ilitumia jumla ya 9,959,000, tujumlisheni. Kamati ya mapambo ilitumia shilingi 5,621,000. Kamati ya mazishi ilitumia Tanzania shilingi 1,095,000. Kamati ya mazingira ilitumia shilingi 300,236,200. Kamati ya usafiri ilitumia Tanzania shilingi 2,520,000, na hivyo kufanya jumla ya 19,431,200, na hii imetolewa na kanda ya Katoro. Naomba kuwakilisha. Kama kutakuwa na shida, tunawakaribisheni kwa maswali.
Asante. Nafikiri kwa hizo tetesi na dukuduku zilizokuwa zikisambaa kwamba kuna fedha haikuonekana imefanya kazi gani, ufafanuzi wake ndio huo. Sasa kama kuna mtu ana swali kuhusu ufafanuzi huo au kama kuna mtu hajaridhika na ufafanuzi huo, tunaomba anyoshe mkono ili tuweze kumpa kisemeo. Maana yake ni kwamba ufafanuzi huo mmeridhika nao. Kanda ya Mwanza mlishamaliza pia. Alipata dharura. Basi ufafanuzi wa kanda ya Mwanza utatolewa kwenye magrupu yetu. Tuwe makini kufuatilia ili napo tuweze kujiridhisha. Kubwa tunataka wote twende kwa usawa, na watu wanapokabidhiwa majukumu basi waweze kuyatekeleza vizuri na kwa uadilifu mkubwa. Baada ya kusema hayo, basi katibu, tutembeze kwenye ajenda inayofuata. Karibu.
Asante mwenyekiti. Baada ya ajenda namba 5, inayofuata sasa hivi ni ya ajenda namba 6 ya kuweza kufunga kikao chetu. Kabla sija kukaribisha, napenda tu kwanza kutoa shukrani zangu za dhati kwa na umoja wote wa kanda saba UK7. Kwanza tumekuwa watulivu wakati wote mpaka wakati huu tunapoenda kuhitimisha. Baada ya kusema hayo, sasa niukaribishe mwenyekiti uweze kutufungia. Asante.
UK7 yajayo yanafurahisha. Niwashukuru sana kwa kikao kifupi cha kufanya tathmini ya msiba huu. Tathmini yote imekamilika, tumepata mrejesho kutoka kwa viongozi wa kamati ndogo ndogo. Mambo yote yamekamilika, na naamini kwamba kwenye msiba huu hatutaondoka na kiporo cha kujadili msiba mwingine au kujadili kwenye vikao vingine. Lakini kabla sijafunga kikao, nilitaka nitoe tangazo. Ndugu zangu wana UK7, kumekuwa na taharuki ya watu kuchangishwa kupitia kwenye magrupu au kupitia kwenye madaftari. Sisi kama UK7 tulikaa tukakubaliana kwamba michango yetu itapitia kwa makatibu wa kanda na itawasilishwa kwa mweka hazina wa UK7, naye ataziwasilisha fedha hizo kwa viongozi watakao wamechaguliwa kusimamia msiba husika na si vinginevyo. Hivyo basi UK7 Haitahusika na michango mingine yoyote kwa kupitia njia nyingine yoyote tofauti na zile njia tunazozitumia kutoka kwenye kanda zetu. Hivyo kwa tangazo hili, kiongozi yeyote wa UK7 haruhusiwi kushika daftari kuzunguka kuchangisha kwenye msiba unaomuhusu mwana UK7. Labda kama sio msiba unaomhusu mwana UK7, anaweza akafanya hivyo kwa sababu pengine anaweza akawa ni kiongozi wa kikundi kingine. Hivyo michango yote ambayo itakuwa haihusiani na UK7 itasimamiwa na familia husika. Wao wanaweza wakawa na madaftari hayo, au kutakuwa na daftari ambalo wewe mkereketwa unayewiwa kuchanga zaidi ya kile ulichokitoa kwa UK7 utakwenda pale kwenye daftari husika na kuchangia kwa mapenzi yako wewe na familia iliyofiwa. Lakini haturuhusu kiongozi wa UK7 kushika daftari na kuanza kuwazungukia wanachama kwa kigezo eti pengine yeye ni rafiki wa familia iliyofiwa au kwa namna nyingine yoyote. Nafikiri nimeeleweka vizuri. Misiba hii ni ya kufarijiana, na kikundi hiki ni kikubwa, na shabaha yetu katika kikundi hiki ni sisi kuchangisha fedha kwa ajili ya kuendesha misiba, lakini tunakuja kwa ajili ya kumfariji mfiwa. Hayo ndio tunayoyafanya sisi wana UK7 kwa utaratibu huo. Kwa hivyo niwaombe wote kwa pamoja tuzingatie hayo ili tusiendelee kuleta taharuki kwa wana umoja wetu na tuendelee kuienzi UK7. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena na niwapongeze kwa namna ambavyo tumekuwa tukishirikiana pindi mwenzetu anapokuwa amefikwa na tatizo, kwa sababu shida hizi ni za kwetu sote. Sote ni marehemu watarajiwa, sote ni wagane watarajiwa. Baada ya kusema hayo, basi nimuombe mtu aliyeandaliwa kwa ajili ya kutupa maombi ya mwisho, kwa maana ya kumshukuru Mungu kwa namna alivyotulinda ili tuweze kurejea makwetu salama. Lakini wakati anashika kisemeo, tukumbuke kwamba sijafunga kikao. Mara nyingi sana akimaliza kuomba huyu muombaji huwa anaona kama mnataka kutoka wakati kikao hakijafungwa. Unaweza ukaondoka nacho kikao kwenye gari. Asanteni sana, karibu sana.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu, Mungu wetu muumbaji, mfalme wa mbinguni, tunakushukuru sana tena sana jioni ya leo. Wema wako na fadhili zako tumeziona tangu asubuhi. Umetusafirisha wengine jana, wengine juzi, wengine leo. Umetufikisha kuja kumfariji ndugu yetu. Na kwa sababu umetusafirisha salama, tunakushukuru sana Mungu wetu, jina lako litukuzwe sana. Baada ya kuwa tumeshughulika na ndugu yetu kumfariji, tunaendelea kuomba faraja iendelee kubaki nyumbani kwa mfiwa, faraja iendelee kubaki kwa ndugu na jamaa, faraja iendelee kubaki kwa majirani, lakini faraja iendelee kubaki kwa na UK7 wote. Baada ya hayo jioni ya leo, baada ya kikao hiki, naamini umetuongoza vizuri. Mwenyekiti umemtumia vizuri, ametupitisha kila eneo vizuri. Tunakushukuru sana, mbariki sana mwenyekiti. Bariki mwenyekiti pamoja na katibu, endelea kuwapatia afya njema, wadumu kuliongoza kundi hili. Baada ya maombi haya ya jioni tutarudi nyumbani. Ninaomba utulinde kila mmoja tunakokwenda, magari uyasimamie wewe yafike salama. Tukifika salama nyumbani tutaendelea kulitukuza jina lako. Zuia ajali na zuia vifo visivyokuwa vya lazima, ili wote tuwe salama kwa ajili ya kulitukuza jina lako. Twajikabidhi kwako jioni ya leo, tukiomba na kuamini, tukiomba na kushukuru katika jina la Yesu, wote tuseme amina.
Amen. Na tukae. Ndugu zangu wana UK7, tunapokwenda kusambaa, naamini kuna wale tunaoendesha magari wenyewe, lakini tunapotoka mazingira haya, hemu tuzingatie hilo, kwa sababu Magari ni mengi, kwa hivyo tunaweza tukasababisha ajali zisizokuwa za lazima. Twendeni kwa staha, tukifika main road kila mmoja anaweza kuwa na uhuru binafsi. Baada ya kusema hayo, naahirisha kikao hiki, nendeni kwa amani.